Majamaa,
Poa sana.
Poa.
Tumekutana hapa tena. As always we discuss topics which we feel zina impact positively society. Na leo tunataka kuongelea about issue ni controversial but tena si controversial sana, masculinity.
Mbona ulichagua masculinity?
Bana.
Unajua masculinity, msiseme Unajua for a very long time ina feel position ya men kwa society inakuwa ni kama inakuwa hijacked ama sijui niseme nini.
Haya.
Because I feel men si kama venye walikuwa kitambo. Ile strength walikuwa nayo inapotea na ni juu ya factors mingi.
You as a man, you feel that way.
I feel so, I'm a man, so, and I think my fellow men resonate with that. Eh? First of all, I feel the reason why position ya men kwa society na diminish ni ya vitu topics kama I think kama tatu. Mimi I feel first of all, madem wanakuwa over empowered at the expense of men. Siku hizi for a very long time conversation imekuwa tu oh, female empowerment, sijui hata position wanapewa vitu kama women rep, which we feel hata girl child yani anakuwa tu empowered.
Girl child.
Na sasa kitu kama women rep ni unaona hizi ni vitu very unfair to men, eh?
Three gender rule.
Hiyo ni reason number one. Reason number two, I feel upbringing ya men pia kuna venye wazazi wanachangia, mostly single parents. You know, they bring up their male kids the same way wana bring up their female kids. Unajua hii upbringing ni kitu inamatter sana.
Kweli.
Mtu kama sisi tumelelewa tukijua wanaume ni hardcore, unaona? Hata kuna mistakes ukifanya sister yako anaweza samehewa but huwezi samehewa. Hiyo ni kitu na feel. Sijui kama kuna mtu ako na any other thing ana feel.
Mwanaume hafai kulia, unaona? Hafai kuwa na machozi ya mwanaume. Machozi haifai kuonekana, anafaa kulia kindani ndani. Huo ndio wanaume.
Vitu kaa hizo. Vitu kaa hizo.
Of which is a very wrong thing. Unajua, that's a very wrong attitude. Me believe.
Yeah. Okay.
Ambayo culture wise, that's how it should be. Tuna believe for you to be a warrior, but tukikuja kuangalia na the education that tumecome up nayo, yenye tume bring up you nayo, unakuta pia mwanaume ana feelings.
Exactly.
Yeah? Sio kila mwanaume ni king.
Mhm.
Sio kila mwanaume ni warrior. Kuna ule mwanaume like, thank you very much, but the society believes that you, every man.
Na sikupenda kwake.
That's why I think many men are suffering because of that society appreciation, because of society na believe every man ako kwa hiyo society ni warrior. But remember, huyo man, hata hao men walibaki wenye wameget kucover hao offsprings, wale walibaki ni wale wakwenda war.
But before uende sana,
Ah, by the way, wenye walienda wao walidedi.
True or false?
before uende
True or
Wenye walienda wao
sana,
false?
walidedi.
Ai.
Angoja tukubaliane, true or false?
before uende sana, before uende sana, kuna kitu nataka tu nipate
Hakuna.
Kuna masurvivor.
clarity about. Kuna kitu nataka nipate clarity about.
Ah.
Unajua we keep saying society, society. Na mimi na believe sisi ya venye tuko hapa, sisi ni part
Mhm.
Ndio.
of this society.
Yeah.
Yeah.
So when we keep blaming society, Anto, ukisema society and you are part of it, juu unasema expectation ya society kwa men.
Mhm.
So you are part of this society. Wewe pia uko na the same expectations as a man.
Society kwanza, ladies, thank you very much for saying mm.
Mhm.
First, those are our first judges.
Mhm. Mhm.
Society.
In that situation of society believes, how will people see me? No one is seeing you, my friend. How will people look at me?
Yeah, true.
How will people do this and do this and do this and do that?
And they say you're not able. Mm-hmm.
Yeah? Responsibility yako as a man, yes, it's challenged. Bro, it's challenged. But he said something very well, very, very good, that umefika mukianza, you were in the best of the positions.
Mm-hmm.
You are the one calling shots, you are the one with the Mercedes, you are the one hata wewe ndio una audition mamboch kwa hao, sawa. Lakini in the midst of the relationship, sasa hapa ndio pia love ina call for. In the midst of the relationship, something happens.
Mm-hmm.
Your business, maybe you are a business, you are not employed, you are a business person.
Mm-hmm.
Business zako zote zinago paragasha. We were discussing culture the other day, and you know stories za culture.
Zinaharibika tu.
Oh, sijui mtu wenyu amekuja akakufanya mbaya, sijui akakuosha nini nini. Your things go wrong. Wow. Your wife mali yuko job, ati unaanza kumwambia toka job. Being stupid.
Aje.
Step one, ngoja, wait.
Yes, big stupid.
Being stupid.
Yeah.
Unaanza kumwambia, "No, I'm feeling like I'm the one who should be providing. No, you're telling me I'm feeling like your money is controlling us." Ah, me, I believe the society we are living right now, na ndio sababu hata nasema culture stories zinakuja ziki fade away kwa sababu ya one thing. Men tunajifix.
Thank you.
Tunajifix sisi wenyewe kwa she's learned, she's the one to make decision.
Yeah.
She's
Mm-hmm.
No.
toxic.
Yeah.
You know, there is education and there is being learned.
Yeah.
Huyu mtu anaweza kuwa ako so much educated with all these diplomats and degrees, PhDs and all that. Wewe uko learned, you know life, you know how to penetrate through stuff.
Uko learned.
So the men tunakuanga tumejifix sana, ambayo tunafeelingi society na tujudge, na saa hiyo sisi ndio tunajijudge. Do you know the women, as much as a woman, I'll tell you the truth, as much as a woman is so much educated and so much like advanced technology wise, nini nini, they need a leader. At some point they need a leader. Vile tu, ngoja ngoja, wacha nimalize.
Unajua the good thing.
Vile they are created, they are created like they were supposed to be led and not leaders. And that's why you'll find hata ule pastor, ule president, ule nini, kuna mwanaume mwambia, "Hey, ni aje?"
Samia hapa tu nchi jirani.
I don't mention names.
Oh, sorry.
Kuna ule, kama niku mention names tu, ninge mention, ningeanza na mapasta wale najua. So kuna ule mwanaume umwambia, "Eh, ni aje? Eh, we enda ufanyie hiyo wanaume wale wa huko, wale unafanyia huko, kuja kunishikashika
Na tusilete mimi.
Usilete hapa.
kichwa hapa. Kwetu hatushikwangi vichwa." You know, there's that man who tells her, "Kwetu hatushikwagi vichwa bwana, chezea hiyo mchezo yako huko."
Yeah, true. Mm.
You know, so the wanaume tu sisi ndio tuna feelingi, akinishika, nikimwacha nishike kichwa ataenda kudiscuss kesho kwa kanisa, nilishika bwana yangu kesho ama nilifanya nini.
Oh.
Ni feel do you know they don't,
They don't discuss.
women don't, they don't
Yeah.
Unajua,
discuss their weak points with their male partners.
They don't.
It's only male partners that feel like women go discussing.
but Anto, I think it's a fact, it's something that I've encountered, eh? Mili, najua una Google, eh? Lakini let me ask you something. You as a lady, Anto was your husband.
Tuna try.
Initially he was providing vizuri sana. So the house hata ikukuwa na shida. We ulikuwa housewife in fact. Akakufungulia tu biashara ingine hapa ya kukukeep busy. Si ati because ana need pesa yako. But along the way Anto anapoteza job yake. You get? So he's no longer the person he used to be financially. Now inakaa wewe ukae tu breadwinner na ni momentarily tu because of course anatafuta kitu ya kufanya na atapata. But hii period tumeona for a very long time, eh? Women wakikuwa ni kama au ndo wanakaa ni kama sole breadwinners kwa society, respect kwa nyumba inaisha. You as a lady, Anto anasema ni society ndio uona hivyo, ati ladies hawaonangi hivyo. You as a lady, man wako kama is no longer the sole provider of the house, do you feel you less respect him?
No, I actually disagree so much, actually from a personal perspective, because I believe ndio I lose your job yake. We've talked.
We've had this talk. I know him. I know his potential. Najua what he can do. Unajua kuna times zenye even if you fail to agree, if you really understand your man, they have their low moments. So it is up to you to like make him snap out of it haraka. Asishindie shindie hapo akijihurumia. So you make him snap out of it and they listen to you. Actually, they do. So akiwa ako low, I don't think I'd judge him. I'd actually empathize with him because I really know him. Na ninajua what he can do. Ni kama ukuwe na Elon Musk kwa house yako, alafu hana gigs nini nini. You know him.
Sawa, tuseme wacha tu twist kitu. Hii period yake ya challenge ikikuwa prolong, tuseme kitu kama 10 years.
Actually, that is where I come in.
Let's go five. Let's go five.
Eh? Sawa, 5 years.
Tusiende sana.
Eh, 5 years.
Yeah, I'll be actually very
10 years ni long sana.
Aya.
Hata wewe mwenyewe mwanaume
modest. Huh?
Eh?
utakufa.
Sawa, 5 years.
Okay. Let me add to salt to injury. Tuseme tuko na watoi. Ako hapo anajihurumia like it's almost 5 years. Do you know I do not have the capacity to like let him wallow in his worry.
To contain.
Snap out of it, baba. Get to work. Sitashinda hapo nikikungoja sijui unajihurumia.
So in short utamrespect. Hiyo ndio kitu nataka kusema.
Ah, ah, hapana.
Nitamrespect.
Aha.
Juu Anto, mtu akikwambia you snap out of it, wewe as a man, si ati umekaa we ni mlazy, si
Nitamrespect.
Yeah.
ndio? Unatafuta, ni venye kupata si rahisi.
Assumption.
Ndio mi 5 years.
Hapana,
Na
Cheki, cheki.
hapana,
unatokanga.
So
5 years.
Actually
hapana.
kusnap ni nini?
unatoka.
Azi.
Ati snap out of it ni kama tu
Ah, ah,
Snap out of it, brother.
I'm jobless.
what, let me tell you something. Disrespect inaingilianga wapi?
Yeah.
Hauna job.
Ati snap out of it.
Sikia, sikia, sikia.
Uh-huh.
Hauna job, right? So umepoteza job.
Yeah.
Nimekurespect for the past 5 years, right?
Eh.
And then umeona Liz anafanya everything for you.
You're comfortable.
Yes, na take Yes.
What I've been doing for you.
Nimetake your responsibility yako and I'm not even complaining.
Get responsibility yangu.
Wait. Yes, wait.
It is.
Yeah, wait. I have been paying.
It is kwa sababu huwezi osha vyombo.
Yeah.
Huwezi za?
Yeah. So like nimekuwa nikilipa school fees and all that, na wewe in your comfort zone.
Comfort zone gani?
Sikia, sikia.
Sikia ude.
Unaenda kwa maboys. Tuko na wewe hapa jioni unaniambia nimeenda kwa maboys.
Anaenda kucheza draft.
Unaenda kucheza hapo alafu
Man, snap out of it, bana.
Ludo, ludo.
no, unaanza kucheza mpaka PS.
Uh-huh.
PS. Unaulizwa unasema hebu uliza hata best yangu tulikuwa na yeye kwa PS. Are you okay?
Si ni interest hiyo
No, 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 no.
Siko, sina kazi.
napenda kucheza nini?
No, no, no.
Napenda kucheza PS.
Ah, wacha hata sina kazi.
Wait. No.
What am I expected to do?
No.
Hiyo ni hobby yangu.
No, like you search. Tafuta kazi.
Sina tafuta.
Tafuta kazi. No,
Okay, the thing is,
Mimi naweza hata kuua.
Sikia, sikia, Anto.
ngoja.
Mimi nitadungwa gun na kisu.
Hapana, Anto, sijamaliza.
Nishakuget.
Kuharibia kabisa. Unakuwa mpaka na mpango wa kando.
Ah, huyu hapana.
Ah, sasa sikia umeanza twist.
Ah, no, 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 no,
Ona, ona.
Be okay.
no, no. No, calm down.
When I was providing huko na mpango wa kando. Sasa ile tu providing ndio unaona mpango wa kando.
Ah, juu hiyo empty
Na sasa unacheza na pad.
Alikuwa
minds, empty
Na finya D.
mam, huyo mama alikuwa wewe ndio umemjua sahihi.
minds, empty minds. Calm down. Hapana, atakuruka juu una shit. No, no, no. Umeru hauna anything. So unaweza kupata na watu wa machang'aa huko.
Umemjua sahihi juu pesa yako ndio inatumika.
Hapana. You get people of your class. Ukiwa huna kazi utapata watu wa class yako.
Do you know, I hope you guys understand that it really
Eh.
Okay, cheki.
triggers us when we provide.
Eh.
It is not in us.
Yeah, exactly my point.
We're just selfish beings.
For you to provide.
No, we are not selfish.
Nyinyi wa selfish.
Ni circumstance.
It is not in us.
Zi, hakuna.
One, one, one.
Mm.
Mom.
Disrespect
Uh-huh.
ni wewe una assume. One, number one, ni wewe una assume kwa sababu at some point you're feeling depressed
I was going there. Mm-hmm.
Eh?
that you're not doing your rights as a man.
As it should be. Yeah.
As a man, ngoja kidogo, una feel oh, kumbe vyombo huoshwa kwa hii hao,
Eh.
Eh.
kumbe nini, kwa sababu wewe unalipaga rent na unalipa school fees na unatokanga kwa hao,
Unapata chakula kwa meza.
Unamaliza.
wewe ujuangi vile vitu zina, kumbe nguo, kumbe nguo hufuliwa, ile washing machine kumbe inafanyanga bado ile nilinunua ile.
Eh. Na nyumba inaoshwa. Mm.
When it happens to you is when you realize, ah, hizi vitu zote huu mtu ndio urun na simlipagi
You get to know. Mm. Eh. Yeah.
Ehe.
pesa yoyote ya kurun hizi vitu,
Correct.
Yeah.
Yeah.
right? After simlipangi pesa yoyote ya kurun hizi vitu, labda yeye amego to a point of kwa sababu labda yeye pia anafanya job, ameget mboch.
Mm-hmm.
So wewe ndiye anamlipanga.
Yeye ndiye analipanga huu mboch amsimamie hizi
Correct.
Eh.
job.
Mm.
So we at some point ile disrespect wewe una feel ni unaanza kufeel my wife is with the other the working people wale ana work now most of the time more than.
Friends. Wanakudiscuss.
So unaanza kufeel hizi responsibility. Unajua mwanaume kawaida, a grown up, umeachwa na watoto wawili,
Yeah.
wife ameenda kufanya job, Of course you assume responsibilities. Once umeassume hizo responsibilities, what do you start assuming? Disrespect. Huyu wife aniheshimu.
Huwa ni heshima.
Alafu unapata mabeste.
Ameniachiaje hao watoto?
Alafu unapata mabeste wanakwambia
Ameniachiaje hao watoto?
Mimi ndo nalisha watoi.
Mimi ndio nina na saa hiyo si wewe unawalisha at this point wewe una job.
Nabadilisha pampa. Ah.
Wewe uko, yeye ako job.
Sawa sawa, unajua mi
Ngoja kidogo tumalize hii point. So hizi stories za PlayStation, tunakama hapa kwa PlayStation.
Eh, please.
Ngoja niwatandike kiboko pia nyinyi.
Hey, please
Hey.
Cable.
stop. Be one.
Hey.
Be advised.
Tumesha get ambayo hamu understandigi you women, and that's why tuna assume the disrespect.
No, you shouldn't.
Ngoja, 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 ngoja. Tuna assume the disrespect when you ask me. Nimetoka, nimeenda as a man.
Eh, yeah.
Ulitoka wewe ukaenda job, mimi nimetoka nimeenda PlayStation.
Ukaenda PlayStation. Yes.
Ngoja kidogo. Wewe kitu ya first una assume ni PlayStation. Hu assume nilikuwa cyber kwanza nikatuma application ya job,
Vitu mbili tatu nikafanya.
Aish.
ama nikaenda audition. Kama mimi ni msanii nilienda audition mbili tatu, ndio ni result huko tu hiyo job.
Hakuna.
Okay, hiyo hizo ni just a by the way. Tuna assume hii PlayStation. Kwa nini mnaenda kuplay PlayStation? Do you know I'm going to do that to avoid depression?
Why?
Kwa sababu nikichapa depression nitakuchapa times 2. Hii yenye na assume disrespect nitakuchapa times 2.
No, no, let me ask
exact.
Ngoja kidogo, tulia,
you.
Sano, you are not a man.
tulia, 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 nikwambie.
You are not a man.
Fine.
Nitakuchapa times 2.
Fine.
Kwa sababu sasa wewe ndio utakuwa hii PlayStation.
No.
One, wewe ndio utakuwa PlayStation 1, 2, wewe utakataa kwa hii PlayStation na nitakudisrespect.
Why?
Why?
Nitakudisrespect kwa sababu when I mention PlayStation, what do I mean?
Because
Ngoja, ngoja, what do I mean? I
Now,
you're going to relieve your stress.
mean, thank you. I need, and how do I relieve my stress?
You're relieving.
I need it as a woman, as a man, I need conjugal.
By playing.
No, let me tell you.
Ngoja, ngoja, nimego what direction did I go?
You asked for it.
Conjugal.
Conjugal.
Conjugal rights.
Why am I going that direction? You mentioned mpango wa kando. Nikienda hiyo direction, utaanza kunikazia kwa sababu una assume I'm useless. I'm not providing anything in the house.
Nimetoka the whole day nimechoka, mwanaume baadaye anataka kuniguza.
Bana.
Na yeye ameshinda.
Sijisikii.
Ngoja, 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 na yeye ameshinda akicheza ati PlayStation.
PS. Who does that?
Akicheza PS. Anacheza PS ku avoid hizo thoughts.
And you have the capacity.
Za ngoja, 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 za mwanaume anafaa kila saa.
Enough.
Hiyo mwanaume daily.
Eh, capacity ya kuniambia unacheza PS.
So what is the
I'll beat you to
So you'd rather nikae
easiest? Ngoja, ngoja, what is the easiest way?
Kai.
What is the easiest way? Huu mpango wa kando umekuwa ukimention. Nakuta hapo kwa PS tu.
Mbona mkapangwa kando ndio wakata tu.
Ngoja, si umesema si mtu wa respect.
Kai.
Ngoja, si umesema si mtu wa klasi yake.
Eh, si eh.
Hapo kwa PS tu, huyo dem mwenye analipisha PS, kama ana smile,
Na kona haga mzuri.
Anani understand.
anakuserve yo
Eh.
Aki unafunganga mabao.
joker stick.
Nini?
Hiyo joker stick anakuserve na
We. Ah.
Aki napenda venye unatafuta job.
smiles.
Kai. Actually hata nilikutumia.
Ah.
let me tell you something.
Kai, no. Hiyo sio reason enough.
Guys, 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 stay with me, stay with me.
Eh,
Yes.
Do you know, ladies, we never get a break from everything. We never get.
Eh, bana.
that's an excuse.
No, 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 no. It's not. It's not. Please stay with me.
No, come again. I didn't get that point.
Ah, mimi no.
Stay with me.
Ngoja, let me prosecute,
I didn't get that point.
Stay with
eh.
Fine, fine.
me. I am living with you.
A break.
Sago, tunaishi kwa hao moja, hauna job, hauna anything.
Mhm. Eh. Sina, niko zero.
Uko na time ya kwenda kuheal stress yako kwa PS.
Kwa PS. Na uko na do ya kulipia.
Umeniacha kwa hao. Let's just assume in the very nice scenario, sina mtoi.
Eh.
I am not expected to go out lest I look like a party pooper.
Eh.
Lazima nikae hapo kwa hao and support my husband in his time of suffering.
Eh, mwangaliane. Yeah.
Una get? Me even going out of my way. Let me tell you, it's not that I don't support you.
I'm getting.
Mhm.
I always advocate for if my husband is able, let me not work. Because I know I am a good family maker. Let me not work. Allow me not to work because sisi women tukionyeshwa tunaweza fanya hii something. Even if we have so many podcasts talking about how women are entitled, you are failing as a man by allowing me to go to work.
Kai God.
No, no, no.
Yes, you are.
Yes, yes, yes.
You are.
You are
That's very true.
Very much.
failing as a man. Do you know my fellow women out there, they'll come for me, but let me say it as it is.
They'll attack you.
They'll attack me, but wacha niseme vile iko. I love me a man mwenye ataniambia, "Please don't go to work, stay at home, I'll provide for you."
Be our housewife.
But mimi ndo huyu nimeshaamka 6, naenda job.
Ushajituma.
Maze.
Oh, Anto nafaa kuja jioni, nafaa kukua.
Huo sasa si ndio wife.
Yes,
Ushajituma.
Huo ndio wife.
even if I have a house help, Lazima nimpange, nimwambie venye Anto anapenda.
Eh, true.
Mwekee hii,
Eh, si ndio?
Hataenda hapo kupika
Sasa
mwekee hii na hii na hii.
pika hapo vitu vile
mimi, so bottom
Eh.
Wacha amalize point
anataka.
Ai.
Let me
yake.
line, I think
Hii point ni
finish my point.
Yeah.
heavy juu tunapata.
these people are selfish sana.
Let me finish my
We are not.
Twende.
point. It is not that we don't love kukaa home. Women love staying at home. Una get?
Yeah.
But tumeambiwa ati lazima uende work hard. But if you get yourself a man who tells you, "Stay at home, nitakupatia hii na hii, nitaprovidea."
Stay. Yeah. You stay.
Una get? Even if he comes home, washes for me utensils, I'll be the first one to defend my man in front of my friends. Bwana yangu hawezi nioshea vyombo, acha nikwambie. He's my king and he cannot do that.
So
Exactly.
I'll always defend him.
bottom line tumejua women are selfish and as a man,
Yeah. We are not.
Ah, no, that is not.
ngoja, ngoja.
Wacha amalize point yake
Hey.
As
Selfish gani?
na
Eh.
a man usiwahi poteza kazi yako,
Yeah, kuwa naye.
Eh, usipoteze.
usiwahi gonjeka.
Eh.
Juu ukikosa kazi na ugonjeke,
Eh.
Kuisha wewe.
wanawake wataanza kusema umefanya, ngoja, yeye as a woman anafaa kae nyumba apange mboch.
Niko na swali, Mick. Eh.
Sasa mbona umegonjeka?
Imagine mimi ndo nalifanya hivi na hivi.
Mbona umegonjeka wewe? Sasa mimi naenda kutafuta pesa.
Ufai, mwanaume afai kugonjeka.
So
Mick, niko na swali kwako. Nikuulize swali. What if it was a lady or your wife that has lost her job? Utamchukuliaje?
Let me tell you,
Utamrespect?
Hiyo siko tu, hiyo ni
let me tell you,
Ah, no, let's be
constant. Hiyo si ni
let me tell you,
honest here.
constant.
Question yako, tunawapenda bila.
99.9% of homes, eh?
Uongo.
99% of homes.
Tunawapenda bila.
Hata bwana atakangi kujua wife yake ana nini.
Uongo.
That is 99 in
I know that.
Ni ya kujiwekea.
0.0.001% ndio wale wanaume husema
Yeah.
Hapana, Anto, I know that.
tushare na ndio mnaleta issue.
No, I get that point, but I'm trying to, you know, there are men. There are men out here. Not everyone is the same. Kuna mtu ukipoteza job leo atakuonesha kivumbi.
Liz, huo mwanaume
Constant.
Huyo mtu huyo ni 1%.
akupendi, akupendi.
Wacha nikwambie, huyo ni
1%.
No, like ah,
99, tuongelee 99.
true story.
no.
Cheki cheki. True story ni hii, Buda, true story ni 99% ya wanaume
Kai, no. Mm-hmm. Eh, they love their women.
Yes.
hawajui wanaume wanawake wao vile amesema hiyo story,
Wana earn how much?
Mm-hmm.
wana earn how much.
It is true.
Na sasa ndio nilianza na kusema men sisi ndio assume disrespect.
Mm.
We are the ones who was, because dem ana earn meter, wewe hata haujui, but uko wewe uko inaitwangaje, uko
Kwa zoni yako
Insecure.
not what do we call this word, imekataa kukam, uko una feel it is your responsibility siku ya Valentine's ulete rose flower na wife yako ana earn meter, na Men's Day ama nini day
kivyako.
Ajui ya.
Hata Rosa ajui iko wapi.
hata ajui inakuanga nini.
Hata birthday yako ajui kama ulizaliwa yani.
Wewe yani birthday zako, birthday za wanaume zinakuja
Ude madhani tulitokea hivi kwa world ati. Well,
Hata uko nazo.
But
kwani una wazazi?
No.
So that's hapo ndo nakuja kusemaje, eh?
But what?
let me correct.
But what?
Let me correct.
So unajua hii topic huwezi isha.
Mnakwanga over, ngoja kidogo, wanakwanga over.
So ay, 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 ay.
And I think yes, and I think wacha tutoke hapo
So in short, you love your women with or without a job.
Exactly.
kwa point ya women na job.
Lies.
Point ya women na job, hata kwa hii topic ya masculinity haina nini sana, uzito
Uongo mbaya. Mm-hmm.
Aina.
sana, kwa
It's a
Ni
sababu
non-issue.
man,
men, it's a non issue.
Kama kwa men.
Men si feel, ah, okay, wacha amepata hiyo, ah, wacha ajinunulie slippers za kwenda bafu. Kwa sababu viatu nitanunua. You know?
But also it's not good to assume.
That's what we feel.
Why do you assume things?
That's what.
You should not assume.
So shida yetu wanaume kwa hii masculinity na ambayo inaleta issue, ndio una feel unaona mtu kama, okay, I'm sorry here I'll have to mention names.
You always assume things. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Unaona government constitution vile ilikuwa sema ati 2/3 majority nini nini.
Yeah.
Mtu aka mention, mtu alinominate senator kwa lawyers, in the midst of lawyers.
Mm-hmm.
Unaangalia pale kwa Senate kuna
Yeah.
Najua unataka kutaja
lawyer.
actually ni maloya.
nani?
Mention hata jina.
Getting
Anajua.
Wacha mafans, nyinyi wenyewe
down.
Watu wanyanya.
mention nini?
Ni watu wanyanya.
Huyu anasema socialite.
Nyinyi wenyewe mention nini?
Huyu anasema socialite.
Nyinyi wenyewe mention
Nani
Wewe shauri
nini?
amesema? Mimi
yako.
Mi si
Walai nimekusikia.
sijasema.
mention jina.
Mimi sijasema.
Ai, hata mimi.
Sema jina.
Wacha mafans watamention
Sema jina.
Wakamnominate.
hapo chini.
Ah, sawa basi.
Kai.
Ai.
Ehe.
Kuna mtu tu alimention. Akasema kwa nominations.
Wewe ni mchokozi.
Wallahi, socialite.
Kwa nominations akasema, wewe una imagine it's a lawyer meeting, ma lawyer ndio wamejaa masuti nini nini, alafu unaona mtu
Ah!
Policy makers.
amekuja policy maker.
Allow me to mention.
No, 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 don't.
Mtu ngoja, don't mention.
Yeah, don't mention.
Aki imenikuja sahi.
Mtu mzima ana adabu, ana husband kwa nyumba, ni family, tuna assume yeye ni family person.
Jesus Christ. Anasimama. Na anasimama.
Husband yake ana watch pia hiyo screen, anaona bibi yake akienda na
Uh-huh.
Haki ya nani?
lollipop.
What the heck?
Amebeba lollipop.
Ah, no.
Kwa wanaume wamevaa suti.
Na tai imenyongwa hadi huku.
Eh.
Well, of course hapo mwanaume, true story ni ati mwanaume wako ataanza kuwa insecure kwa sababu ataangalia hao wanaume hivi aone, bibi yangu hapa anakaa, bibi yangu vile ananyonya lollipop hapo.
Kai wanamwangalia. Analamba.
Hawa wanaume lazima kuna ule mse
Allow me to say this.
Lazima kuna
ashamuassume.
Allow me to say this.
mmoja
Ngoja ngoja nimalize.
Yeah, true.
Lazima kuna ule ashamuassume like something
Uh-huh. She can be mine.
na ashajaribu.
Yeah.
And there is when you start looking stupid as a man, when you start fighting for such a woman ambaye ashajianika huko nje like, alafu we mwenyewe haujui.
It's out of context.
Ukikuja kujua unasikia, ai, huyu nani, huyu amegongwa na kagongwa na kagongwa na
So hata Anto,
Imagine tuko na
Which is not true.
actually hiyo ndio topic nilikuwa nataka to tackle next.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Uh-huh.
Over representation, over empowerment ya women pia to some extent ina lead to masculinity ya men kudiminish.
Uh-huh. Uh-huh.
Juu unaona kitu ka hiyo senator unaongelelea,
Kudiminish.
Uh-huh.
like we had no choice we as men. Ni kitu constitution imeka to some extent imeka lazima kuwe.
Ngoja ngoja ngoja, tusiende tusigo deep into constitution.
Uh-huh. Yeah.
Mimi nilikuwa napata an example, assuming you are the hubby.
Ya huyu.
How it would affect you masculinity.
How do you affect it?
How it would affect your masculinity.
Ingekuaffect aje?
Ndio hiyo nasema, let's not go into the constitution side na huko huko kwa nini.
No, hata hakuna need.
Hiyo nilikuwa tunapeana ka example. Let's stick hapa kwa wewe ndio hubby wake.
Ume overthink.
Wewe ndio hubby wake. Sawa, niambie nime overthink.
Hapo ume overthink.
No problem, but nitaanza kufeel ashamed.
Yeah.
Ningefaa kukua na hao wanaume wenye wanavaa hizo masuti, but nitaanza kufeel
Umuone.
Utaanza saa
Imeenda, imeenda.
nitaenda kukaa nao na bibi yangu hapa alionekana akicheza cheza na lollipop huku kama like you can
akifanya fanya hivi ka lollipop hivi.
And that is overthinking.
imagine it's the same thing like you'd imagine the president's wife atokea akifanya, yeah?
Aje sasa.
How would you carry the president? Yeah? How would you start assuming the president is? And even from you, your wife affects your masculinity.
Mhm.
The way you carry yourself. Bibi yako ashaenda huko kwa kanisa, tu assume tu, ama chama, ama kwa esto, ama kwa estate, amesha behave kama
Uh-huh. Analamba lollipop. Uh-huh. Damn.
okay, let me not call it immature.
Sweet 16.
Amesha behave immature.
Immature.
Mhm.
Then you see it, and when you try talking to her, she feels like you cannot change it.
She has been empowered so much.
She's been empowered so much, you cannot change her.
Yeah.
Because what I believe is, once a woman is 18 years, ukimarry, you cannot change her.
Ako na mafans.
You cannot, like it or not. Hata akikuja mkae naye, ata act.
You can't. You can.
Tulia. They act.
Ni character anaweka.
They act, they perform to you what you want them to be.
And then they treat you how you are.
Because women are so schemy and manipulative. They'll scheme, they'll find out, oh, anapenda this kind of a, oh, I'm not, oh, guy, kwetu siku hata naosha vyombo, nitaosha.
Nita act.
Kwetu siku hata nafua nguo, nitafua.
Acha nitaosha.
Kwetu hata siku na behave, siku nini, submissive, nita submit.
Nitafanya.
Okay. But after you stay for a while, you start realizing, that's why unaonanga wedding mingi zo break up after some time.
And after wedding.
Oh, nishaolewa, sasa ndio kinini kinatokea.
So sasa amesha nini sasa amerelax.
True colors.
Ndio hiki. Ndio mimi sasa.
True colors zinatokea, unaona, kumbe kilikuwa kipepo.
Mimi.
You make people to change. No, some people are very.
So for us wale tumeshikilia hiyo wedding bado hatutaki kuaibika. Ngoja tumalize, hatutaki kuaibika. Tumeshikilia, hatutaki maaibu. Ndio unaona, unaanzanga masculinity yako inaanzanga kunyonywa. Unaanzanga kubehave, mpaka mtu anashangaa, huyu jamaa amekaliwa.
Kwani alikuwa hivi?
Huyu jamaa amekaliwa. Huyu ni bibi yake ana behave hivi.
Huwa ana go through something.
Amekaliwa. And that is not before. Alikuwa na behave so good, so nini, but because you realize kwanza sheria, you cannot slap her, you cannot beat her, you cannot, and mtu amefika 18 kumchapa ni hatred. I'll tell you the truth. Mtu amefika 18 years kumchapa ni hatred, and I'm making it clear. Don't try changing your wife. Well, kama umemuoa akiwa 18 years and above, because kumchapa ni ku create hatred, si
Ashakuwa yeye.
But
ku create a change. If you creating a change, she'll act.
Anto, have you
And atakuanga kama wale mahazi wanakujanga. Wife anafanya ujinga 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 kwa hao, anajishuta kwa TikTok na tunguo tufupi tufupi, akisikia gari ina park kwa parking anakimbia leso ama dera.
Ashabadilika.
You know, that's what they'll do.
No, let me ask you a question, Anto.
You know?
Have you asked yourself, do men also change? You too also change.
No.
Yes.
Sawa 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 sawa.
For the best.
You change also.
This is a very broad.
For the best.
No, wongo.
First of all, this is a very broad topic, eh? Na hatuwezi exhaust in one sitting.
Yeah, you also change.
Ni kweli.
So saa hii tupeane tu our parting shots based on hii issue ya masculinity ukicenter around societal expectations, eh? So that next time tukuje tuongelee hizi vitu kama whether men can change ama cannot change,
We can continue.
They always change.
eh? Sawa, kila mtu ako na view yake. Me, I feel people can change some.
Yeah.
Sababu hajaongea sana.
Sawa, Mili. Eh?
Yeah.
Oh, Wiki.
Hajaongea kitu.
Hajaongea sana.
Wiki, Buz, now you give us your parting shot in details kabisa.
Yeah.
Issue ya masculinity. Wewe una feel aje? Anto sana sana yeye ana feel ni men ndo yani kitu yote ni kama tu kitu iko kwa mind tu.
Yeah, it's in the mind
Yeah, ni mindset.
Unaona?
actually.
Wewe tupatie parting shot yako.
Umeniweka kwa spotlight, but either way, according to hii topic yote yenye tumeongelea about masculinity and so and so on and so on, tumepata points zingine mzuri sana. Tumesikiza hizo part ya wanawake, but sasa mimi as a man kenye naweza need kwa tuseme kama kwa household kenye naweza taka, mi nataka respect kwanza, by the way. Just respect me. Either way, kama niko nayo ama sina, mi ni respect.
So that will make you feel more masculine.
Yeah. Actually masculinity kwanza inaanzanga na respect. Hiyo ndio ni kitu number one. Hata apart from love na manini, respect kwanza. Above all everything ni respect kwanza.
I talk to your fellow men.
Si ni wewe, mamen wengi
I talk to them.
You're a man,
hapa.
I talk to them.
oh, you're a man.
Hao pia
Cheki.
Eh, eh.
Majamaa.
talk to them.
Ladies, not ladies.
Ladies, listen here ladies.
Ladies.
Kenye mwanaume anatakanga, mrespect tu kwanza.
Yeah.
Yeah, above everything kitu yoyote respect. So hiyo ukimpatia, mfeel tu ana feel enyewe huyu jamaa enyewe huyu ni man of the house, eh. Huyu ni msee wa hao, huyu enyewe huyu ni mwanaume. And hiyo sina nini, sina haja, ana kitu yoyote. Leo maizaja hajatuma do ya nini, ya mboga, but huyu ndio mandem.
Eh.
Huyu ndio anaguruma hapa hivi kwa hii house.
Yeye ndo kusema.
So respect him, respect him. Na yeye automatically tu, automatically yeye hataki kitu nyingi hiyo. Automatically ata reciprocate.
Thank you, very important. Liz, talk to your fellow selfish people.
Mm-hmm. Hey, for me.
It's getting dark.
And hot.
Getting dark.
And hotter here.
Men.
So, should I address men?
Boys.
I talk to them, eh.
Men, boy.
Hey boys, hey ladies, men,
Men.
The rest.
Hey, ladies and gentlemen.
gentlemen.
Me, what I can tell you, like,
Unapenda wasa mandevu sana sana wa mention.
you give what you get. Okay? I don't mean like you should not respect your man. You should, but he should also reciprocate the same. The difference is the same for me. If you don't provide for me, mi sidhani kuna venye tuta collab hapo if you nini, because for me, according to me, like if I show you love, I show you love na unakuja unaniongesha venye unataka, unaenda huko nje unaanza kucheka na mabesti zako.
Alala nje.
Me, for me, unaenda huko nje venye unataka, any day you want to come back. For me,
Mmesikia majamaa, Liz
So
like for me,
ni mselfish.
msicheke cheke na
Usicheke. Mili, hebu tukusikie parting shot
I'm not selfish.
Mchekeshe
yako.
But I'm not selfish, guys.
kichele.
Okay.
Keep it real.
Wamesikia, wamesikia, wamesikia.
Keep it real. Me, I'm real with myself.
For me,
Aya, Mili, talk to them.
Hey.
and I'm not being selfish.
Hey.
I'm both. And I'll say it without fear or favor. I'll never put myself in a position where I'm with a man mwenye simjui. I'd sleep in the tavern ama place yoyote ama kwa trench na wewe. But this is what I'll always say, and I'll tell my fellow girls. For you to maintain a marriage, you have to respect your husband. That is all I have to say.
Aruta.
Lazima tu tumrespect.
Yeah.
And if he has that respect, ni kama reflex. Men have the reflex. I show you so much respect. You want to put yourself out there. Una get vile unataka, huu ni mama, huu ni mama wangu. It is because the respect that I give you, it is just out of this world. So, me, if I'm with a guy, it is in between thick and thin. So time you go down, my respect is still the same, and I know your potential. So I'll always respect you, love me.
Thank you for respecting us.
Thank you.
Rutabingwa,
Yeah.
Not just you, but the men out there.
give us your parting shot.
This is my parting shot. Thank you for the respect part, bro. And thank you for the whatever the selfishness you said.
Selfishness.
What I would say ni kwamba for the respect to come in the generation we are headed to, You earn it, and it comes both sides.
You earn it. Thank you.
It comes both sides. You can imagine you're intending to be a parent and you expect maybe a child, a daughter, or a
Sasa.
A son.
Sawa. So this thing has to be both ways.
Two ways.
Two way.
True.
Sawa. The respect is so heavy. Respect is so heavy a word that you don't know. You don't know when you're stepping on someone's toes.
Ah.
You know, I'm not correcting him. That is his point.
Parting shot.
Respect. But respect is the biggest nini of all this.
Yeah.
First, we had culture ambayo inazungukia a man being respected and all that and all that. This man being respected should also know where their limit is. Where not just love, because love and respect also go along. For example, you're the man of the house, you love your house, you and your wife are working, and then unakuja unatupa socks kwa meza, and you know very well socks si uweka hapa. You know, hizi rules si wife yako aliset, and not because you're not breaking these rules, you're just careless. Maybe you're just that person ule alikupata ukiwa hivyo, the wife na akakupenda ukiwa hivyo.
It's common sense. Mm-hmm.
Why shouldn't we like sit together? Because every masculinity, like a man ana deserve, inakuja from the word respect.
Yeah.
Na huyu man kudeserve hiyo word, pia yeye anafaa kupeana hiyo
Hiyo respect.
Respect.
ndio zibalance.
Yeah, correct.
Na huyu lady ndio hata ajisubmit, because it said, and I don't know who came up with this, if it's the Greek, because it's in the Bible, if it's the Greek of the African people,
Lady, submit to
be submissive to your husband,
your husband.
Yeah.
nini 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 nini.
Yes. Mm.
It's just said because bado the Bible imetuambia alitoka kwa rib. We don't know kwa nini alitoka kwa rib, kwa nini hakuumbwa.
Okay. No, no, no.
So the thing is, for us men not to lose that masculinity, let's just give that simple respect.
Mm-hmm. True.
Ile kitu nina insist ni kwamba do not try, and if you try, let's you are a person, you are a psychologist, maybe you've learned your wife is someone who can change.
Mm-hmm.
Yeah.
Don't try beating.